RubabaTV.
Mwanzo kabisa nilisema kwamba kuna njia nyingi sana ambazo mtu unaweza ukaingiza pesa kupitia YouTube. Lakini nikasema nitazungumzia sana katika ile njia ambayo nilisema inaitwa YouTube Partnership Program. Kiufupi tu kwa haraka haraka ni kwamba YouTube Partnership Program hii ni program ambayo YouTube wao wenyewe wameiweka kwa ajili ya kuwafanya creators au ninaposema creators na maana YouTubers kuingiza pesa kupitia video zao baada ya kutimiza masharti na vigezo fulani. Na pale unapokuwa unaangalia video ukaona kuna matangazo ndani ya video hiyo, basi ujue huyo mtu tayari ameshafikisha hivyo vigezo na tayari YouTube wameanza kuweka matangazo katika channel yake, na moja kwa moja ataweza kupata. Sasa mtu unaweza ukawa unajiuliza labda hayo masharti yaweka ni magumu sana au labda ni mengi. Moja kwa moja siwezi nikakwambia kwamba YouTube wana masharti magumu. Masharti yanaweza kawa magumu au mepesi kulingana na wewe sasa umeamua vipi kufanya kazi yako. Sasa lakini kiufupi ni kwamba YouTube huwa wana utaratibu wa kubadilisha masharti. Sasa sijajua ni kwa nini wanabadilisha, lakini huo ndio utaratibu wao. Baada ya muda fulani wanabadilisha masharti. Na kwa zamani ili mtu uanze kulipwa YouTube au uingie katika YouTube Partnership Program, ilikuwa inakutaka wewe uwe na viewers 10,000 tu, na kulikuwa hamna masharti mengine. Lakini kwa sababu channel zinazidi kuongezeka siku baada ya siku na watu wanazidi kuifahamu YouTube, basi hivyo YouTube wanazidi kujihakikishia wao kwamba mtu anayemuingiza katika hii partnership program ni kweli ni mtu ambaye yuko serious na anaweza akafanya kazi kwa makini. Kwa hiyo kuna vigezo ambavyo wameviongeza kidogo na hivyo ndo nitakavyovizungumzia. Kwanza, ili uingie katika hii partnership program, YouTube partnership program, ni lazima utengeneze videos ambazo zinakubalika kwa ajili ya kuweka matangazo. Namaanisha nini kusema hivi? Baadhi ya videos YouTube huwa wanakuwa haweki matangazo kwa sababu wanaona kama zinakiuka masharti yao. Mfano wa video hizo ni kama video za ugomvi, video za ngono, video za kuonesha chuki, video za vita na vitu kama hivyo. Moja kwa moja hizo videos YouTube hawawezi kuweka matangazo kwa sababu wao wanaamini kwamba zinavuka mipaka ya masharti yao. Sasa unapokuwa unatengeneza video zako, angalia content zako moja kwa moja zisikiuke hivi vitu. Usitumie matusi katika video zako, usiweke video za chuki, usiweke video kama za namna hiyo. Ili kufahamu masharti kwa ukaribu zaidi, unaweza ukaingia YouTube. Wao wameweka masharti, unaweza ukayasoma ukayajua. Lakini kitu kingine au sharti lingine ni kwamba ni lazima uwe na subscribers zaidi ya 1000 na masaa 4000 kwa mwaka. Namaanisha nini kusema hivi? Unapofikisha subscribers 1000 na masaa 4000 kwa mwaka mzima, ina maana baada ya kujumlisha masaa ya video zako zote ndani ya mwaka mzima, wakijumlisha wakifikia hayo masaa 4000, ndipo channel yako inaweza moja kwa moja ikakubaliwa kuingia katika YouTube Partnership Program. Lakini mtu anaweza kuwa anajiuliza, kwa mfano nisipokuwa na haya masaa inakuwaje? Moja kwa moja usipokuwa na haya masaa huwezi ukaingia katika hii program, na hivyo inabidi uongeze kufanya juhudi ili kuweza kufikisha hayo masaa. Sasa mtu unaweza ukajiuliza, labda ukianza na mwaka ukaisha yale masaa hujafikisha, labda yale masaa yanafutika yanaanza upya. Ni hapana, ni kwamba unapoanza channel yale masaa yanaendelea kujihesabu, na hata kama mwaka ukiisha yale masaa ya mwaka uliopita sio kwamba yanafutika, yanaendelea kuwepo. Sijajua ni utaratibu gani ambao anafanya hapo, lakini ni kwamba yale masaa ya nyuma hayafutiki. Kwa hiyo usio na wasiwasi kwamba ukahisi kwamba kila mwaka labda masaa yatakuwa yanafutika, unahitaji kuanza upya. Hicho ni kitu ambacho hakipo. Kwa hiyo hayo tu ni baadhi ya masharti, na ukishatimiza hayo masharti moja kwa moja automatically baada ya kuomba YouTube wataingiza channel yako katika review process. Naposema review process, ina maana zinakaguliwa kama kutazama kama ina video zako zina vigezo ambavyo YouTube wamevitaka ambavyo nimevisema mwanzoni. Na baada sasa kukureview moja kwa moja watakufahamisha kwamba channel yako iko tayari kuwekewa matangazo, kuwa monetized, au labda haiko tayari, hivyo unahitaji kufanya baadhi ya vitu. Kwa hiyo hivyo ni vitu tu baadhi ambavyo unatakiwa uvifahamu, na hayo ni masharti tu machache, na usifikiri kwamba YouTube wana masharti mengi sana au wana masharti magumu. Masharti ya msingi ni kwamba uwe na subscribers 1000, zaidi ya 1000, lakini pia uwe umetazamwa zaidi ya masaa 4000 kwa mwaka, lakini pia na video zako ziwe zinatimiza vigezo na masharti ya YouTube, na maana kwamba zisiwe na matusi na content kama hizo. Sasa mtu unaweza ukawa na swali kwamba nitachukua muda gani hadi niweze kufikisha haya masaa 4000 na subscribers 1000 niliyowasema. Moja kwa moja hakuna specific muda kwamba kwa muda huu tayari utakuwa umeshafikisha. Inategemea na wewe sasa, either ni bahati yako, either ni juhudi zako na kadhalika. Kwa mfano mimi nilisema kwamba kufikisha au subscribers 1000 tu ilinichukua zaidi ya mwaka mmoja na miezi 8. Lakini pia nilipofikisha au subscribers 1000 sikuweza kuingia kwenye review kwa sababu kuna masaa ambayo yalikuwa yanapelea. Kwa hiyo pia hiyo inawezekana, unaweza ukawa umefikisha subscribers 1000 lakini masaa bado hayajafika. Kwa hiyo hiyo inaweza YouTube watakufanya usubiri mpaka ufikishe subscribers 1000. Lakini pia unaweza ukawa umefikisha au masaa 4000 lakini subscribers 1000 hujafika. Kwa hiyo pia YouTube watakuambia usubiri, au hata system hii itakwambia usubiri ili uweze kufikisha hivyo vigezo. Kwa upande wa muda ni kwamba nimeshasema kwamba hakuna muda maalum wa wewe kuanza kufikisha hivyo vigezo. Kuna wengine wanatumia wiki, wengine wanatumia siku, kuna wengine wanatumia mwaka, wengine miaka na kadhalika. Kwa hiyo isikuumize kichwa umeona umekaa zaidi ya mwaka ukaona bado hujafikisha vigezo. Hiyo ni kawaida. Cha msingi tu ni kuongeza juhudi na kuweka kiasi kingi cha content ili watu wengi waweze kuangalia. Sasa pia unaweza ukawa na swali, je, baada ya kufikisha hivyo vigezo itakuwaje na naenda wapi ili niweze kuomba? Hiki ni kitu ambacho kipo automatic. Ukisha kuwa na YouTube, ukishafikisha hivyo vigezo, automatically YouTube watakutumia email na watakwambia kwamba tayari channel yako imefikisha vigezo ambavyo tunavihitaji. Na hivyo sasa watakupa maelekezo ambayo unatakiwa kuyafuata ili kuweza kufanya channel yako iwe reviewed. Na baada ya kufikisha vigezo, kuna vitu baadhi ambavyo nitavizungumzia huko mbele unatakiwa kuvifanya, kwa sababu ukishafikisha hivyo vigezo kuna masharti mengine machache tu ambayo unatakiwa kufanya, step kama 4 kama 3 hivi ili uweze kuwa reviewed. Na kwa kumalizia ni kwamba hata muda wa kuwa reviewed siwezi nikakwambia moja kwa moja kwamba utachukua muda gani, kwamba utakuwa reviewed kwa siku ngapi, kwa sababu unapofikisha hivyo vigezo wanaofanya review ni watu, sio mashine. Kwa hiyo inachukua saa nyingine inaweza ikachukua muda kwa ajili ya wewe kuwa reviewed. Wengine inachukua hadi mwezi, wengine inachukua wiki, wengine inachukua siku. Kwa mfano mimi nilipofikisha hivyo vigezo, nilivyotumiwa email kwamba tayari nimefikisha hivyo vigezo, ilinichukua tu dakika 5 nikaona kwamba email pia wamenitumia nyingine kwamba tayari nimeshakaguliwa na moja kwa moja nimeonekana na kizi vigezo vya kuweza kuingia katika YouTube Partnership Program. Kwa hiyo hata wewe huwezi ukasema kwamba moja kwa moja itachukua muda gani, kwamba ni wiki, ni mwezi, ni nini. Cha msingi tu ni kuweka content ambayo unaona haina mambo mengi, kwa sababu wanaofanya review ni binadamu na hivyo wanaangalia kabisa moja kwa moja. Lakini kwa haraka haraka tu huwa hii process nzima mara nyingi inachukua ndani ya mwezi mzima, na ukiona imezidi mwezi huwa kuna labda kuna sababu ambazo ziko nje ya uwezo, lakini mara nyingi huwa majibu unayapata ndani ya mwezi kwamba uko tayari, kwamba unakidhi vigezo vya kuwa monetized, au labda kuna kitu ambacho haupo sawa na hivyo unatakiwa kurudia. Sasa mtu anaweza kujiuliza labda tayari ukishaingia kwenye review na kuonekana haupo sawa, labda una matatizo, content yako ina vitu ambavyo YouTube haviruhusu kwa ajili ya kuweka katika kuruhusu kuingia katika YouTube Partnership Program, kwamba utaona itakuwaje.
Sio kwamba ukishakaguliwa ukaonekana haukizi vigezo ndio safari yako imeishia hapo. Hapana. YouTube wanakupa muda, wanakujulisha kwamba haujakizi vigezo kwa sababu hizi. Kwa hiyo moja kwa moja wewe unaweza ukaangalia namna gani una fix au namna gani unabadilisha hilo swala ambalo unaona inaweza ikawa ni tatizo. Kwa leo naomba tuishie hapo mpenzi mtazamaji wa RubabaTV, na ni kitu gani kingine ambacho nimekuandalia kwa kipindi kingine? Unachotakiwa wewe ni kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata updates. Rubaba Imani, na hii ni RubabaTV.
RubabaTV,